Bwana Mnyama kesho na Singida United, hasira zote zinahamia kwa Singida.
Bwana, unajua kwa huwa tunakuwa tunaongea tunasemaga on paper. On paper hii game kwa kiasi kikubwa ni game ambayo mnyama kwa upande wa Simba wana nafasi kubwa sana ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kutokana na tabia ambazo wamekuwa nazo. Singida ni timu ambayo ni dhaifu msimu huu. Of course wachezaji wengi ambao tunazungumza wana experience, wana level kubwa. Mfano kama kesho tunamzungumza mtu kama Chuji, si ndio? Pamoja na ukiangalia tu kama kina Sixtus Sabilo, wana uzoefu mkubwa sana ambao wamecheza kwenye level hiyo.
Wana uzoefu, neno zuri, wana uzoefu. Yeah.
Lakini pia unaweza kuangalia timu kwa ujumla, aina ya watu wanaowazunguka, namna ambavyo timu ilisajiliwa ile mizizi, kwa sababu tunazungumza tu kama wakina Chuji, wachezaji ambao waliingia dirisha dogo kwa ajili ya kuja kufanya changes, lakini timu inaonekana imeshindwa kubadilika, imeshindwa kuupindua msimu.
Yeah. Wakina 6
Kwa hiyo mi binafsi nikitazama hii game ni game ambayo nafikiri haina discussion kubwa sana. Nafikiri Simba wanaenda kwenye hii game wakiwa bora maeneo yote, labda ibaki ile kauli ya kwamba mpira unadunda.
Mpira unadunda.
Unadunda, labda tubaki hapo.
Lakini pia kuna kitu cha kuchukua kama tahadhari pia kwa kikosi cha Simba siku ya kesho. Cha kwanza ni ujenzi wa kisaikolojia baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Young Africans.
Baada ya dabi.
Kikawaida morali wa wachezaji huwa unaweza ukashuka chini kupitia kama umewasikia kwanza mashabiki wanasema tunaelekea kwenye ubingwa, lakini mtani ametutibulia kitu, kwa maana kwamba ubingwa ungekuwa na ladha kama nasi tungekuwa tumewafunga. Hii ni kitu cha kwanza. Inawezekana hii idea ipo kwa mashabiki ikaingia mpaka kwa wachezaji.
Yeah.
Lakini pia wachezaji wa Kitanzania soko lao kubwa liko kwenye michezo hii miwili.
Kwenye hizi game, yeah.
Lakini wapo wale wakongwe wenzangu wazoefu katika timu hii.
Wakina Haruna Moshi Boban.
Yes, akina Boban mule, akina mtu kama akina Tumba Swedi, yes, akina 62C Mwakasaga, yes, na wengine wengi.
Tumba Swedia. Mwakasea.
Hakuna mcheza mpira yoyote duniani ambao huwa anaamini kwamba career yake imefika ukomo.
Ukomo.
Hakuna. Mtafute Pele yule atakwambia, pamoja na afya yake ilivyo, atakwambia mimi nakosa pumzi tu mwanangu, lakini naweza kuungurumisha.
Naweza ku
Kwa hiyo walai wa bilai nakwambia kitu hicho. Kwa kesho hiyo pia kitu hicho kinaweza kikawa kikaleta influence kubwa kwa upande pia wa Singida, ukaona Singida wamerudi. Na mwisho, labda la mwisho kabisa nalo na kuliweka, Singida United wanahusishwa sana na ukaribu na Young Africans. Kwa hiyo tusitizame game kwenye uwepesi ambao wengi wanautizama.
Na game ya kwanza Simba alishinda 1-0, game ambayo ilipigwa Arusha kwa Mbinde.
Kwa Minde.
Ilikuwa ni game ya kwanza pia ya kocha, si ndio? Au kocha wa Ramadhani Swanzalima.
Mswazili
Ilikuwa game yake ya kwanza ile.
Ya kabisa. Ilikuwa ya pili, ilikuwa ya pili.
Kuna kitu ambacho kilionekana, ilikuwa game yake ya pili, na tukaamini kwamba sasa Singida wameanza kupinduka.
Naam. Yeah.
Kwa bahati mbaya sana mambo hayakuwa kama vile ambavyo alikuwa ametegemea. Kwa hiyo inawezekana tukaona performance ya tofauti.
Nyie Singida United nyinyi mkiwa mmetumwa na mtu mwingine ambaye ametushughulikia juzi tu hapa.
Kesho ubora wa mchezaji mmoja mmoja unaweza kaonekana.
Si unasikia ufufuo kwa mchezaji fulani bin fulani na timu za taifa zinaitwa namna hiyo.
le gap lile tabaka limeshaanza kutokea kubwa tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwa ambao pia ili kusalimika kwake ni lazima pambane sana.
Kwa hiyo Mbao anaweza kashusha, Mwanza wanaweza kashusha timu zote kwa sababu Alliance naye pia
Mambo yake si
Na
hayupo kwenye nafasi ambayo ni nzuri sana.
mazuri.
Unajua nilikuwa na pia naifuatilia Ndanda. Unajua toka Ndanda walivyofungwa ile game na Simba, kocha Mengange akazungumza kwamba timu yangu bado ina mapungufu, akaongea maneno mazito sana.
Akaongea maneno mazito mazito yale.
Toka pale Ndanda wamecheza michezo 14, wamefungwa michezo mitatu tu. Hapo ni wanawapa watu vichapo na sare.
Watu wanachezea huko.
Unaweza kaona kocha Meja Abdul Mingange kuna kitu ambacho amekiongeza kwenye kikosi cha Ndanda tunavyozungumza hivi sasa, na kwa kiasi chake pia tukitazama msimamo, Ndanda wanaonekana kuwa wamesogea sasa, wapo nafasi ya 13, wana alama zao 31. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho kocha Meja Abdul Mingange ameenda kukiadd kwenye kikosi, na tunaona Ndanda ambao sasa hizi anapata matokeo. Alikuwepo kwenye orodha ya makocha waliowania tuzo ya kocha bora mwezi Februari. Angalia kijana kama Vitalis Amayanga pia ambaye ameonekana kuwa na perform vizuri kwa kiasi chake.
Mayanga, yes.
Kwa hiyo miongoni mwa makocha ambao naweza kusema wamefanya changes kwenye ligi kwa siku za karibuni, kocha Meja Abdul Mingange pia ameonyesha kitu, hasa Ndanda kuonekana wamepata uhai.
Yeah. Kitu kikubwa sana. Namungo mechi tatu mfululizo hizi ni kwamba tayari sasa watu wameshajua mbinu za kocha, ama ndio tuseme msako sasa hivi umekuwa mkubwa sana, kila mtu anahitaji pointi moja.
Yes. Umesoma mwenye pointi zao, tukumbushe hapo pointi zao. Yes.
Namungo bwana amekusanya pointi zake 49.
49.
Nilitaka usome makusudi. Yes, obvious yuko kwenye safe side.
Safe side.
Nguvu kuelekea kwenye ubingwa ni aghalab sana kwenda kutoa ubingwa kutokana na interval iliyopo na mtu wa kwanza na ujumla wa ligi na nature ya ligi yetu. Kwa hiyo inawezekana nguvu zao walikuwa na target as a team kwamba tutengeneze pointi fulani, tutakuwa katika safe side. Hapa Yani hapa hayawezi akatokea maajabu ya Musa hawa kuweza kuporomoka kwa wakati uliopo, kwa sababu kama tunamzungumza mtu anayepata pointi 40 labda na moja 40 na 39 hapa yuko kwenye maeneo safe, basi huyu mwenye 49 unamuona wapi?
9 yuko safe side.
Unamuona zaidi maana
Lakini mwalimu, unajua sawa, unajua hizi timu tumezoea kuona kwamba zina msimu wao wa kwanza well and good, lakini yani kama ushakuwa na pesi ile ya kutembea, kwa nini yani unajua
naam,
Of course, lakini pia inawezekana ushindani, kwa sababu saizi tunazungumza muda wa kila timu inapambana isishuke daraja. Kwa hiyo Namungo hatukatai, imekuwa ni surprise package, wamekuwa wana performance nzuri sana kuanzia kwenye eneo la kocha, lakini
yani isifikie hatua kwamba timu imefanikiwa wakashiba mafanikio alafu wakarelax badala ya kuweka rekodi nzuri ya pengine na kutengeneza confidence zaidi.
of course ligi yetu pia ina hiyo record ya tabia ya timu kurelax wakishafika kwenye level fulani.
Wana vijitabia hivyo.
Hiyo tabia ipo, hivyo vitabia vipo.
yani pointi yangu inasimama kwamba timu hizo zinakuwa na target yao as a team, as a group work.
Na nakumbuka walisema nafasi 8 za juu ilikuwa ni target yao.
Yes, yani ni jambo la kukaa kwa pamoja mkapanga kwamba kwenye msimu huu sisi tunahitaji nini. Hao ni watu wageni, si ndivyo?
Yeah.
Wanacheza ligi hiyo wakiwa na tathmini nafasi yao ya kutoa ubingwa, si ndivyo? Nilikuambia kwamba kuna moja ya kiongozi ambao anamiliki timu ya ligi kuu aliamua kurudi nyuma kwa sababu alifanya study akiwepo pale kwamba mimi as long siwezi kutoa ubingwa.
Yeah.
Kwa hiyo otherwise nitengeneze wachezaji niwauzie wale wenye nguvu za kwenda kutoa ubingwa na kitu kadhaa. Maana yake pia hao kama as a team, unajua kwa mchezaji wa moja kwa moja ni aibu sana kuangukia kwenye kashfa ya kushusha timu.
Yeah.
Sasa as a team mnaweza mkakaa mkaambizana, bwana, tukishapata pointi zetu hizi sisi tunakuwa kwenye safe side, tunatafuta kuelekea eneo la juu, lakini target yetu ya kwanza ni ipi? Mimi naamini kabisa kubakia kwenye msimu kwa sababu kwa pointi 49 kumemfanya abakie, na kitu ambacho anani surprise mie ninadhani ni majuzi tu alitoa suluhu moja ya kutokuwa attempt goli.
Ya kabisa.
Yes, amekuwa na uwezo wa kupata magoli pande zote, lakini pia leo amecheza na mtu mwingine mwenye performance nzuri. Unamzungumza Baraza yule wa biashara, kwa maana kwamba timu ya biashara, lakini kwa kile ambacho kipo ndani ya Namungo bado unaona kwamba Namungo alikuwa kwenye level fulani, lakini kuja kwenye hizi sare au suluhu za hapa zinatokana na kufanikiwa pia kwenye target yao.
Mwaka huu kujiwinda na mchezo wa kufuzu fainali za mataifa ya Afrika 2021 kimetangazwa rasmi leo na kocha Etienne Ndayiragije katika kikosi chake ama chenye wachezaji 35 kinachotarajiwa kuingia kambini kesho kutwa kujiandaa na mchezo wa kundi J dhidi ya Tunisia Machi 27 jijini Tunis na kurudiana Dar es Salaam Machi 30. Ndayiragije pia amemuita mlinzi wa kulia wa Simba Sports Club anaitwa Shomari Kapombe. Ikumbuke Kapombe aliomba kutoitwa Taifa Stars ili aelekeze nguvu zake kwenye klabu yake akidai kwamba hayuko fiti kiasi cha kuweza kutumikia pande zote mbili, lakini amejumuishwa kwenye kikosi hicho. Pia katika kikosi hicho amejumuishwa mlinzi Juma Makapu kutoka Yanga ambaye kwa siku za hivi karibuni ameonyesha kiwango bora chini ya kocha Mbelgiji Luchi Eymael. Sasa kikosi kamili cha Taifa Stars kilichotajwa leo kinaundwa na magolikipa Maolinda Milango, Bakari Kisu kutoka Gor Mahia ya Kenya,
Alitumia Robert Kisu
Robert Kisu kutoka Kenya, I mean Gor Mahia ya Kenya, David Kisu mradhi, lakini pia
ambao ndio David Kisu yule. No, kwenye uteuzi ametajwa Robert Kisu kutoka Gor Mahia ambaye pia huwa anatumia jina la David Kisu.
David Kisu, yes, Njombe Mji Singida pia.
Alipata kucheza Njombe Mji akaenda
Metacha Mnata kutoka Young Africans, Eshe wa Simba pamoja na Salum Saula kutoka Malindi FC ya Zanzibar. Walinzi ni Shomari Kapombe kutoka Simba Sports Club, Juma Abdul Young Africans, yupo Kevin Kijiri kutoka KMC, Mohamed Hussein Tshabalala kutoka Simba Sports Club, Nickson Kibabage kutoka Difa Hassan El Jadid ya Morocco, David Bryson kutoka Gwambina FC, Bakari Nondo Mwamnyeto Coastal Union ya Tanga, Agre Morris wanamuita Ambrose kutoka Azam, Kevin Yondan kutoka Yanga, Dickson Job kutoka Mtibwa Sugar, Erasto Nyoni Simba Sports Club, Saidi Juma Makapu Young Africans, Abdi Banda kutoka Highlanders Park FC ya Afrika Kusini. Viungo ni Jonas Mkude kutoka Simba Sports Club, Himid Mao kutoka ENPPI ya Misri, wapo Bryson Raphael Azam FC, Mapinduzi Balama Young Africans, Salum Abubakar maarufu kwa Sure Boy Azam FC, yupo Hassan Dilunga kutoka Simba Sports Club, Faisal Salum Young Africans, Lucas Kikoti kutoka Namungo FC, Idi Suleiman Nado kutoka Azam, Farid Musa kutoka Tenerife ya Hispania na Simon Msuva kutoka Difa Hassan El Jadid ya Morocco. Washambulizi waliojumuisha kikosi pamoja na Ayubu Lianga kutoka Coastal Union, Reliant Lusajo ambaye amecheka na nyavu leo kutoka Namungo, Na Ayubu Lianga pia amecheka na nyavu leo. Dita Mchimbu kutoka Young Africans, John Bocco kutoka Simba, Shaban Idi Chilunda kutoka Azam, Sixtus Sabilo kutoka Polisi Tanzania na nahodha Mbwana Ali Samatta kutoka Aston Villa ya huko Uingereza. Sasa Ndairagije amesema wachezaji wa Yanga watachelewa kuingia kambini kwa sababu wameruhusiwa kuichezea klabu yao mechi ya kiporo ya ligi kuu dhidi ya Namungo siku ya Jumapili, si ndivyo? Lakini kikosi hicho cha wachezaji 35 baada ya mchezo wa nyumbani na ugenini kuwania tiketi ya AFCON, wachezaji wanaocheza nje wataruhusiwa kurejea katika klabu zao na wanaocheza nyumbani wataingia kambini kujiandaa na fainali za ubingwa wa mataifa ya Afrika ya CHAN zitakazofanyika Cameroon kuanzia Aprili 4 hadi 25 mwaka huu nchini Cameroon. Kikosi kiko hadharani, labda kwa jicho lako mwalimu, maingizo mapya umeona yoyote ama kuna lolote ama surprise kwako kwenye kikosi ama
Ya kwanza ninaamini mwalimu Ndairagije amepata wasaa mzuri wa kuzunguka au kufuatilia mchezaji moja moja.
No.
Lakini kikubwa ni kwamba hata yeye mwenyewe ndani ya nchi ana uzoefu mkubwa sasa, akiwepo kwa takriban miaka 5 au season 5 za football hapa nchini toka alipokuja akiwa anafanya kazi upande wa mbao. Kwa hiyo anaweza kuanza kufahamu asili ya mchezaji moja moja wa Kitanzania na mahitaji yake akaja. Sasa hapa uteuzi umezingatia maeneo makuu mawili kwamba tunateua wachezaji kwa ajili ya CHAN, lakini tunateua wachezaji kwa qualification nyingine ambayo ndio tunacheza na Tunisia. Sasa hapo ukianza kuangalia, kama nikijibu moja kwa moja swali lako, kuna surprising moja tu kwangu mimi ya bwana mdogo kutoka KMC. Bwana mdogo Kelvin Kijiri, yes, under 20 ya KMC.
Kijili
Yes, sasa sijui nafasi aliyopata ndani ya kikosi cha upande wa KMC.
KMC. Kuna baadhi ya games amekuwa anacheza.
Yes, kwa maana nafasi ya kutosha.
Nafasi ya kutosha.
Yes, kuweza kushawishi, lakini hii ndio surprising kwa sababu ni kijana mdogo kuweza kujumuishwa kwenye majukumu makubwa kama haya. Lakini kiukweli pia tuna michezo ya ndani na mwisho wa siku hapa pamoja na watu 32 watakao kuwa wanakwenda katika 35 watakao kuwa wanakwenda kwenye mashindano mawili tofauti, bado ninaamini tutakavyowatoa hawa wachezaji 7 wanaocheza professional, si ndivyo? Ina maana 28.
Tabaki na wachezaji 28.
Obvious kutakuwa kuna mchujo mwingine.
Tutapunguza tena. Watu watano tunatakiwa watoke.
Yes, kwa hiyo wapo ambao wamekuja kwa maana labda kupata experience na vitu kadha wa kadhaa, lakini katika uteuzi wake nimefurahishwa pia kuona baadhi ya timu ambazo tulikuwa tuziangazii kwa mapana na marefu zimeweza kutoa labda wachezaji wawili kama za mikoani. Mwangalie Coastal Union, yes, ana wachezaji wawili ambao tumezungumza, Lianga pamoja na Mwamnyeto ambaye ni beki wa kati ambao sasa kama ni mtu ambaye kama yes, kama ana namba vile ya kudumu kutokana na ile performance yake.
Coast ya Namungo, Mwamnyeto. Wa national team.
Lakini pia tumewazungumza Namungo ambao imekuwa na wachezaji wawili. Mtibwa Sugar wao wameweza kucontribute mchezaji mmoja, Dickson Job.
Dickson.
Yes, nakumbuka kuna wakati fulani wao walikuwa wanashiriki kimataifa wakawa hawana hata mchezaji mmoja national team. Watu wakahoji, je, timu hii inayoshiriki kimataifa haikuandaliwa vyema? Haina, yani usajili wake ukoje, ile hali watu wakaweza kukosekana mchezaji hata mmoja. Lakini kwa wakati huu uliopo amepatikana mchezaji mmoja wapo. Angalia Polisi Tanzania nao wameleta mtu mmoja kwa maana bwana Sixtus Sadilo ambaye wengi wanamfahamu performance yake kwa maana ya kuweza kufunga. Lakini kuna maswali ambayo wengi wanajiuliza hawapati majibu ya moja kwa moja hasa kwenye hizi nafasi. Labda nikukumbushe kwamba timu hizi zimeteuliwa, wachezaji hao walioteuliwa wako jumla ya 35. Klabu ya soka ya Young Africans imetoa wachezaji 7, Simba Sports imetoa wachezaji 7, Azam FC imetoa wachezaji 5. Pamoja na kuna kitu huwa tunazungumza kwa upande wa Azam, kama unakumbuka, mara kadha kikosi chao kinaapia na wachezaji wengi wa kigeni. Kwa nafasi za wenyeji zinaenda kuwa finyu.
Ndio.
Kenyo.
Lakini uhuru wa mwalimu kwenye kuselect hao watu 7 kutoka Young Africans na Simba Sports kulikuwa na sababu ya kiufundi kutoka kwa mwalimu au kwenye kubalance pia, ndio vitu ambavyo vinajadiliwa sana. Lakini mimi kwangu na bariki naona ni kikosi kizuri alichoweza kuteua wachezaji hawa.
Sasa wakati mwalimu akitoa mtazamo wako sana kikosi hiki, kulikuwa na mijadala mipana sana kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi ya kuitwa mara kwa mara kwenye kikosi hiki. Mtu kama Gadiel Michael Iba, mtu kama
Yeah.